Kristo Mungu wetu, tunataka kuenzi jina lako, kutoa shukurani Bwana, na Bwana kuungama ya kwamba ni wewe unastahili sifa na ibada peke yako. Asante Bwana kwa sababu ya mkono wako wa rehema ambao unatuongoza kila mmoja wetu siku baada ya siku, ili tusije tukajikwaa, lakini tupitie katika mapenzi yako makamilifu tukielekea kimo cha Yesu Kristo. Mungu wetu, ninaomba tena siku ya leo tupatie neema, ufunue neno lako katika maisha yetu, uzidi Bwana kutupatia ufahamu wa kiroho na Bwana kutuongoza kwenye kilindi cha neno hili ambalo umeshusha wakati huu wa mwisho. Na Bwana kutumia neno lako uweze kukutana na mahitaji yaliyo katika maisha yetu, haswa mahitaji ya kiroho, lakini pia mahitaji ya maisha haya, kwa sababu tunajua neno linatosha kufanya kila kitu. Ninaomba ya kwamba Bwana utuondolee hatia zote kwa damu ya mwanakondoo, na Mungu wetu uvike kila mmoja na haki. Tunahimidi jina lako tukisema unastahili. Ikiwa kuna mmoja ambaye anateseka katika mwili kwa sababu ya maradhi, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo uweze kumponya. Yote Bwana, hebu yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hadi tumesimama hivyo, ningetaka tufungue Ufunuo mlango wa pili. Ufunuo mlango wa pili. Ufunuo mlango wa pili, tusome mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Inasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kusema hivi, imani ya mwaminio sharti ijaribiwe. Ndiyo maneno ningetaka kusema. Ni lazima imani ya mwaminio ijaribiwe. Na wakati Mungu analeta majaribu, kwa sababu kuna kusudi la majaribu, majaribu pia yana viwango. Mungu anaweza kuleta jaribu la ulimwengu mzima, anaweza kuleta jaribu kwa taifa fulani, anaweza kuleta kanisa local church kama hili jaribu, na analeta majaribu kwa mtu binafsi. Kwa mfano, tukiongea juu ya ulimwengu wote kujaribiwa, tunajua kulingana na Ufunuo 3 na mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba kuna saa inakuja ya kujaribu wote wakao katika uso wa dunia. Na tunajua jaribu hilo ni kile tunaita kusongwa ama squeeze, mahali ambapo Ibilisi anashinikiza watu waweze kuingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu ili wamwezi akiwa mfalme wao na wapate chapa ya mnyama. Ni jaribu ambalo linakuja kwa wote ambao wanakaa duniani. Kuna jaribu ambalo linakuja kwa taifa, kama vile nabii alitumwa Marekani na mwishowe hawa watu wakakataa neno, na akasema ya kwamba mwaka 56 ndio ilikuwa ni nafasi ya Marekani ya mwisho, lakini wameikataa. Kwa hiyo akasema Marekani kama taifa kiroho imeisha na hawawezi kuwa na ufufuo wa kiroho tena, na itakuwa ni mtu mmoja mmoja ndiye Mungu atakuwa anaokoa. Kwa hiyo wakati unasikia wahubiri wanainuka katika television na kule kwingine wakisema ya kwamba wamepata ufunuo ya kwamba kuna ufufuo mkubwa sana unakuja Marekani, sio Mungu ameongea ndani yao. Ni manabii wa uongo na wanaongea chini ya roho mchafu.
Kwa sababu nabii alisema Marekani kama taifa walianguka mtihani mwaka 56 na basi wakamkataa Kristo na nafasi yao ikaisha. Sasa hawawezi kuwa na ufufuo wa kitaifa wa kiroho, ni Mungu atakuwa anaokoa mtu mmoja mmoja. Na kanisa kama hili linaweza kujaribiwa. Nakumbuka wakati nabii alikuwa anahubiri siku moja, na ndugu mmoja ambaye shetani alimfanya awe kinyongo na ndugu Branham, na yale ndugu Branham alikuwa anasema, ambaye alikuwa anaitwa Brother Way, akafa ndani ya kanisa. Ni jaribu linakuja kwa hilo kanisa. Ni jaribu linakuja ili kuona kanisa katika mazingira kama hayo watajiendesha namna gani. Na wakati huyu ndugu alikufa hapo na ikathibitishwa amekufa, nabii akaondoka pale kwenye mibara, akashuka mahali yule ndugu alipokuwa, na akaambia kanisa, sitaki kusikia watu wanapiga nduru hapa na kuleta taharuki, kwa sababu mmefundishwa bora kuliko hivyo. Sasa ilikuwa ni jaribu kwa kanisa. Huyu ni ndugu amekufa ndani ya kusanyiko, sasa kanisa watafanya nini? Ni jaribu linakuja kwa kanisa. Na kisha majaribu yanakuja kwa mtu binafsi. Majaribu yanakuja kwa mtu binafsi, na ni Mungu anaachilia majaribu. Anaachilia majaribu kwa sababu majaribu yana kusudi kubwa sana katika kumtengeneza Mkristo aweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anakubali majaribu yaweze kuja kulingana na kiwango cha neno ambacho kimefunuliwa na kulingana na yale majira anamoishi mwaminio. Yeye ndiye anaachilia majaribu, yeye ndiye anafanya regulation. Kuna majaribu hawezi kuachilia wakati fulani katika maisha yako. Ni kama vile huwa ninasema na huwa ninanukuru ujumbe, nabii anasema wakati mtu hajapata Roho Mtakatifu kuna mambo Mungu hawezi kuachilia katika maisha yake. Kwa sababu kama hana Roho Mtakatifu, hana uwezo, kuna mambo mengi ambayo hana uwezo wa kustahimili. Lakini anasema mtu akipata Roho Mtakatifu amepata silaha, na hiyo ndiyo sababu unaona naye shetani anakulenga na kila bunduki iliyo kule kuzimu, kwa sababu sasa una silaha, unaweza kupigana, na hapo awali hukuwa na ile silaha. Mungu ndiye anaachilia majaribu, yanakuja kulingana na kiwango cha neno, yanakuja kulingana na majira. Yeye ndiye anafanya hivyo, na wakati anaachilia haya majaribu, anajua ya kwamba haya majaribu yana kusudi la kumnyosha mwaminio ili aweze kufanana na Yesu Kristo. Na anasema hivi katika ujumbe, wakati unajaribiwa usidhani ya kwamba Mungu ameondoa kibali chake juu ya maisha yako. Na wakati kanisa linakosa kujaribiwa, wasidhani ya kwamba sasa ndio wamepata kibali cha Mungu, kwa sababu kanisa la Bwana Yesu Kristo ni lazima lijaribiwe. Hakuna mahali unaweza kuona katika historia ya kanisa la Agano Jipya mahali ambapo kanisa halikuwa na majaribu. Unaweza kuona wale ambao walijazwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentecost, na baada ya siku chache wakaenda wakifanya kazi za Roho Mtakatifu, wakainua mtu mmoja kiwete, na mateso yakaanza, na wakaanza kuchapwa kwa sababu ya kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo. Na kupitia nyakati wa Kristo imekuwa ni fungu lao kujaribiwa. Ibilisi anakubaliwa kutesa wa Kristo, sio aweze kuangamiza, lakini ni kwa sababu Mungu anazidi kuwanyosha, na hiyo ni njia moja ya kunyosha watoto wake na kuwaimarisha. Wakati majaribu yanakuja, yanakusaidia uweze kuimarika zaidi kiroho na uweze kuteka zaidi nchi ya ahadi zaidi na zaidi wakati majaribu yanakuja. Ni kama vile nimewahi kuambia wakati mwingine juu ya Samson. Siku moja alikuwa anashuka, na wakati alikuwa anashuka akakutana na simba, akakabiliwa na simba, na akaanza kukabiliana na yule simba na akamuua, na akatupa ule mzoga mahali kando, na kisha akaendelea na safari yake. Na wakati alikuwa anarejea baada ya siku kadha, wakati akirejea akaona aja niangalie ule mzoga wa simba ni nini kimetendeka. Na akakuta juu ya ule mzoga nyuki walikuwa wamekuja pale na wametengeneza asali, na akaanza kuila ile asali. Na pia anasema ya kwamba alipata ule utamu wa ile asali baada ya lile jaribu lake, baada yake kulishinda lile jaribu. Jaribu limekufa kwa sababu yule simba ndiye alikuwa jaribu, na juu ya hilo jaribu akaanza kupata kitu ambacho ni kitamu. Na hiyo ni kusema wakati jaribu linafika mwisho, linaimarisha mwaminio zaidi. Anaweza kufurahia matunda ambayo yametokana na hilo jambo. Lakini wakati alikuwa anapitia hiyo hali ya kujaribiwa, hakuwa anaona raha hata kidogo. Na hivyo ndivyo maandiko yanasema katika Waebrania ya kwamba kwa wakati huu, wakati unapitia hii hali na hili jaribu, na ni lazima, anasema ya kwamba saa hiyo hatuelewi na hatuoni kama hili jambo lina matunda, lakini baadaye tunaweza kuona matunda yake. Mtu anapata tunda la amani, mambo yale ya mwingine yote ambayo yanaambatana na hilo jambo yanakuja katika maisha yetu, ila wakati unapitia jaribu hilo huwezi kuona kama ya kwamba kana kwamba kuna faida yoyote, lakini baadaye utaona ni kwa nini Mungu alikubali uweze kupitia hiyo hali. Kwa hivyo Mungu anadhibiti majaribu na anaachilia haya majaribu kulingana na kiwango cha neno ambacho umepokea na kulingana na majira. Na kuna majaribu ya kila mtu binafsi. Nilikwambia siku nyingine ya kwamba Mungu anaweza kunipa jaribu ambalo akinipa litaniimarisha kwa njia fulani, lakini jaribu hilo labda halikufai wewe. Sasa Mungu anaachilia lingine liweze kuja juu yako kwa sababu hilo ndilo linakufaa. Kuna majaribu ya kila mtu binafsi, na hapo hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine kwa sababu ni mfinyanzi akifanya kazi yake. Ni Mungu akifanya kazi yake juu ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo hapo huwezi kusaidia mtu yeyote. Lazima kila mtu aweze kutengenezwa na Roho Mtakatifu. Na majaribu yanapokuja yanasaidia kwingi sana, kwa sababu jaribu linaweza kuja likuoneshe mahali ulipo na upungufu, ili uone mahali ambapo unahitaji kuangazia, uweze kuimarika katika hilo jambo, uweze kuimarika katika tabia fulani ama jambo fulani la kiroho. Sasa jaribu likija linafunua mahali ambapo pana udhaifu, linafunua mahali ambapo pana upungufu, ili uweze kuendelea mbele. Si kwamba majaribu yanakuja ili aweze kukuangamiza, lakini yanakuja kwa sababu ya faida yako na kwa sababu ya faida yangu. Na kuna wakati unapatiwa jaribu na unaanguka mtihani. Hiyo huwa inafanyika kawaida katika Wakristo. Ndugu Branham kuna mahali angeanguka mtihani. Paulo kuna mahali angeanguka mtihani, kwa sababu hiyo ni kawaida. Si kuanguka kutoka kwa neema ya Mungu, lakini hapa ninaona nimejaribiwa na singejiendesha namna hii. Tunaweza kuona mtu kama Petro wakati ambapo alikuwa anakula chakula pamoja na wale ndugu wa watu wa mataifa. Na unajua hapo awali Wayahudi walikuwa wanachukua mtu wa mataifa kama kitu ambacho ni najisi, unclean. Na sasa Petro kwa sababu anaona hawa ni ndugu, akaanza kula pamoja nao chakula, kitu ambacho hangefanya kule awali. Lakini wakati aliona ndugu akitoka Jerusalem na akaona hayo ndugu akija hapo atanipata nikila na hawa ndugu wa mataifa, akajiondoa. Na Paulo akafika pale akamwambia, ndugu, umefanya unafiki, kwa sababu tunajua hakuna mtu anaweza kuokolewa kwa matendo ya sheria, lakini tunaokolewa kwa imani. Sasa angalia mpaka Barnaba amechukuliwa katika ule unafiki. Huyu alikuwa ni Petro, ni mtumwa wa Yesu Kristo, lakini unaona pale anaanguka mtihani. Na hiyo si kuanguka kutoka kwa neema ya Mungu na sio kupoteza wokovu, lakini mitihani inakuja mara nyingi na unajipata hapo umeanguka chini, na inabidi uamke tena na ujipanguze vumbi na uendelee na safari. Hiyo huwa inafanyika mara nyingi. Unaenda mahali labda unaona hilo jambo hukuliendea kwa njia inayofaa, kwa hivyo umegongwa pua, tukiongea kiroho, na ni lazima urudi tena uendelee na safari. Mambo hayo huwa yanafanyika na Mungu anaachilia majaribu ili akuoneshe mahali umesimama, kile ambacho kina upungufu na ni nini kinahitajika katika maisha yako na maisha yangu. Ni Mungu anaachilia jambo hilo liweze kuonekana. Na usione kama kuna kitu ambacho kinaenda mrama. Hata yale mambo ambayo unaona katika ulimwengu, uovu umezidi, hiki ndicho kizazi kiovu sana. Usione kama kuna kitu ambacho kimeenda mrama, kwa sababu hizi hali zote ni Mungu alijua zitakuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu katika majira haya, na Mungu akaachilia hizi hali ziwepo. Kwa mfano, nabii anasema katika ujumbe, ndugu, ya kwamba wakati unaona wanawake ambao wanaenda karibu uchi kule, ni Mungu ameachilia ili kukujaribu. Sijui kama umewahi kufikiria jambo kama hilo, ya kwamba anaachilia wanawake walio nusu uchi kule mtaani ili wewe ukiwa mwana wa Mungu waweze kukujaribu. Ionekane kama unaweza kusimama wakati ambapo kuna tabia kama hizo katika ulimwengu. Ni Mungu anafanya waende hivyo, na tunajua mwishoni wataingia kuzimu, lakini Mungu anaachilia Ili wana wa Mungu waweze kujaribiwa tabia yao kama vile Yusufu alijaribiwa na mke wa Potifa. Unajua Biblia haiandiki kila kitu, inaandika highlights. Hatujui kama huyu mke wa Potifa alikuwa anavaa miniskirt kila siku ili aweze kumjaribu Yusufu. Hatujui. Lakini nabii anasema Mungu anaachilia haya mambo ili aweze kutujaribu. Unaweza kupata ofa ya kazi, labda huna ajira, na mtu anakuja hapa anamwambia okay, kuna mahali nimepata kazi, lakini hii kazi itahitaji ulegeze neno la Mungu, itahitaji ukiuke neno la Mungu, na saa hiyo ni wakati ambapo kwa hakika unahitaji kazi kabisa. Na si hivyo tu, lakini umekuwa ukiomba pia upate kazi, na kile ambacho kinaonekana ni kama jibu limekuja, basi jibu hilo linakuja, lakini kuna masharti pale ya kuvunja neno. Ujue Mungu hawezi kufanya jambo kama hilo. Hawezi kukujalia upate kazi ambayo itabidi uvunje neno lake. Ni jaribu limeletwa mbele yako, ionekane utajiendesha namna gani. Kwa sababu pia shetani mara nyingi anakuja wakati una udhaifu. Ndio maana wakati Yesu alijazwa na Roho kule Yordani, na Biblia inasema ya kwamba akaenda porini ajaribiwe na shetani pale siku 40. Siku 40, kwa sababu hakula chakula kwa siku hizo 40. Siku ya 40 ilipotimia, alikuwa na njaa sana. Alikuwa na njaa sana, na hapo ndipo shetani alitokea, at the lowest point, at the weakest point. Mahali Yesu yuko chini sana kwa sababu ya kusongwa na njaa, hapo ndipo anatokea amjaribu ili ionekane kama Yesu anaweza kuvunja neno, fanya mawe yaweze kuwa mikate. Nafikiri unaona jambo hilo. Kazi inaweza kuletwa hapa, ofa ya kazi iletwe wakati ambapo wewe ni mhitaji sana, lakini ile kazi itahitaji wewe ukiuke neno la Mungu. Hiyo sio ansa kutoka kwa Mungu, ni jaribu limeletwa mbele yako, na ni Mungu ameachilia liweze kuletwa, ionekane utasimama namna gani katika hayo majira. Majaribu yanakuja kwa njia nyingi. Unaweza kuwa na mtu ambaye ni rafiki, ni mtu wa karibu, na afanye kitu ambacho hakistahili, lakini anataka umfunike. You cover up for him. Umfunike watu wasijue ni yeye amefanya hilo jambo. Na kwa sababu ni mtu unadhamini sana, ni mtu wa karibu, sasa unahisi shinikizo hiyo ni kali sana, hiyo pressure ni kubwa sana, na hungetaka huyu mtu kumkwaruza ama kupoteza urafiki wake. Kwa hivyo wakati mwingine inabidi useme uongo kufunika mtu ambaye amefanya hatia. Hilo ni jaribu linakuja kuona utasimama namna gani katika hayo mazingira. Majaribu yanakuja kwa njia nyingi, na yanakuja kwanza yaweze kuimarisha mwaminio, yaweze kukuonesha mahali umesimama na kile ambacho unahitaji, kwa sababu jaribu likija linakufunua wewe, it uncovers you, uone mahali umesimama, mahali palipo na upungufu na kile ambacho unahitaji. Inafanyika namna hiyo. Unaweza kujaribiwa na mafundisho ya uongo. Mtu anakuja na kile ambacho anakuja nacho ni mafundisho ya uongo. Na unajua ukiamini fundisho la uongo unafanya uzinzi wa kiroho. Na neno linasema ya kwamba hakuna mzinzi ambaye ataingia katika ufalme. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Ufunuo na kwingineko, hakuna mzinzi ambaye ataingia katika ufalme. Na wakati unaletewa fundisho la uongo, ni uzinzi wa kiroho unaletwa mbele yako. Ionekane kama unaweza kuamini fundisho la uongo ama utasimama na neno. Ni majaribu yanakuja. Na Mungu huwa anatumia manabii wa uongo kujaribu watu. Ndio maana unaona, sijui kama ni Kumbukumbu la Torati 13 ama mahali fulani, Biblia inasema hivi, nabii akija alete utabiri, na huu utabiri uwe ni wa kweli na utokee, lakini aone miungu mingine isipokuwa Mungu aliye hai, anasema ni Mungu alikuwa anajaribu watu. Huyu nabii ni wa uongo, ametabiri kitu cha kweli kikatokea, lakini ameongoza watu kwa miungu, si kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema msimwamini, eti kwa sababu ni Mungu anajaribu watu wake kuona vile ambavyo watasimama. Kwa hivyo tuangalie sana mambo hayo, na kila mmoja angalie aone ya kwamba yuko katika imani, kwa sababu hii ni saa ya kujaribiwa, na wengi sana wanaanguka mtihani. Wengi sana wanajaribiwa na wanaanguka mtihani ndani ya huu ujumbe, sio katika ulimwengu. Ulimwengu umeshindwa tayari, ninaongea juu ya ujumbe. Unaweza kujaribiwa na mtu anakuletea vipawa, gifts, lakini zile gifts ambazo anakuletea kuna masharti yako pale nyuma. Sister, ukianza kupokea gifts kutoka kwa mwanaume, unajua anakuweka kwa mtego.
Kwa sababu kuna kitu naye anatarajia kutoka kwako. Unaona? Kama anakutumia airtime na wewe unaona ni sawa, anakaa kidogo, anakurushia pesa kwa M-Pesa na mambo kama hayo, na unaona ni sawa kwa sababu hata amerusha hizi pesa wakati ulikuwa umefilisika, umefika mwisho, wakati umesota. Unaona jambo hilo? Na unazidi kupokea, unazidi kuingia katika ule mtego wake. Na lile ni jaribu. Ni heri uwe na shida, lakini usiingie katika jaribu kama hilo eti kwa sababu ya ile shida uko nayo saa hiyo. Ni majaribu yanakuja kwa njia hiyo, na watu wengi huwa namna hiyo kwa sababu walianza kupokea vipawa vya bure na vitu vya bure kwa mtu, na wakati alikuwa anafanya hivyo hakuwa anafanya hivyo na nia njema ama bila masharti, ni kwa masharti, lakini wewe hukuwa na masharti. Kwa hivyo haya ni majaribu ambayo yanakuja kila wakati kwa sababu ya kunyosha mwaminio na kuona vile atasimama katika majira hayo. Na siku ya leo Mungu ameleta ufunuo wa neno. Na ufunuo huu ambao ameleta ndio ufunuo mkubwa sana amewahi kufunulia kizazi chochote. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka siku ya leo, Mungu hajawahi kuleta ufunuo wa neno namna amefanya siku ya leo. Tunasema ngurumo saba zimetoa sauti. Na baada ya ngurumo saba kunena, Biblia yote imefunuliwa kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo kwa kizazi hiki. Ufunuo huu ulikuwa umehifadhiwa uweze kufunuliwa katika kizazi hiki. Ndio sababu unasikia kwa mfano maandiko yakisema watu wenye hekima na wazee na manabii kule katika Agano la Kale walitamani kuona mambo haya wasiyaone. Hawakuona mambo haya. Na katika Agano Jipya Mungu akaanza kuyafunua, lakini hakufunua yote. Lakini wakati wa malaika wa saba, Biblia inasema ya kwamba wakati ataanza kupiga baragumu, siri yote ya Mungu itajulikana. Na ni siku ya leo, malaika wa saba ni Eliya nabii, tunajua ni ndugu Branham, ameleta ujumbe wake na siri ya Mungu imewekwa wazi. Lakini sasa Mungu, pamoja na kwamba siri yake imefunuliwa katika majira haya, na watu wengi wanajua ujumbe. Watu hata wengine ambao si waaminio wanajua ujumbe. Na kuna waaminio wengi wanajua ujumbe, wanaweza kunukuru hapa. Ninaweza kusimama hapa nikianza kusema nabii anasema hivi, na kabla ya kutaja ule ujumbe mahali ambapo amesema hivyo, usikie kuna mtu katika kusanyiko anajua, si hapo anasema kutoka kwa Kristo ni siri ya Mungu. Hapo ni kutoka Church Ages, kanisa fulani. Mambo hayo yote kwa sababu watu wanajua ujumbe kiakili, watu wanajua ujumbe kiakili. Na kama vile nilisema wiki jana, nilisema siri ya ujumbe sio kujua ujumbe kiakili. Ni wakati ujumbe unafanywa hai ili kile ambacho kilitabiriwa kiweze kuambatana na kile kinaonekana katika maisha yako. Kama vile Mariamu alipata mimba ya Roho Mtakatifu. Na alipopata mimba ya Roho Mtakatifu, wengine waliendelea kusoma vile Isaia anasema, lakini yeye alikuwa na kitu zaidi, kwa sababu angeangalia lile ambalo limeandikwa pale, bikira atachukua mimba, na yeye ndiye anahisi mtoto akicheza ndani yake. Wengine hawakuwa na hilo jambo. Kile ambacho kimemtendekea kama ujuzi kinaambatana na kile ambacho kimetabiriwa pale. Hiyo ndiyo siri ya ujumbe. Na hapo ndipo nabii alisema hii ndiyo siri hapa. Wakati alikuwa anaandika unabii kwa kalamu, akasema hii ndiyo siri hapa, neno liko ndani ya biharusi. Here is a secret, the word is in the bride. Neno liko ndani ya biharusi, na biharusi anajua atende nini na neno. Na anasema ya kwamba biharusi ana nia ya Kristo na anajua la kutenda na neno. Hiyo ndiyo siri ya ujumbe. Na Mungu amefunua neno siku ya leo, lakini Mungu anataka watu waende zaidi ya kufahamu ujumbe kiakili, kwa sababu ukifahamu ujumbe kiakili tu na pasiwe na lingine, jaribu likija huwezi kusimama. Huna kitu cha kusimama, cha kushinda, eti kwa sababu unajua vile neno linasema kiakili. Ndio maana katika ule ujumbe majina ya makufuru, nasikia nabii anasema ya kwamba, anasema kuna imani ya aina mbili, ya kiroho na ya kiakili. Na anasema wale wengi ni wale walio na imani ya kiakili. Wanajua vile neno limesema, lakini hawajaenda kupita pale. Neno halijahuishwa ndani yao, hawajaenda kupita pale, lakini wanajua neno limesema hivi na hivi na hivi. Lakini anasema neno hilo hilo ambalo unaamini, Roho Mtakatifu akishuka juu ya hilo neno, na neno hilo alihuishe, kwanza linatolewa katika ubongo, linawekwa katika moyo, kwa sababu ufunuo hauji katika mawazo, ufunuo unakuja ndani ya nafsi. Neno hilo sasa linatolewa katika mawazo, unaweza kuadjust mic kidogo. Linatolewa katika mawazo, na kisha likitolewa katika mawazo linahuishwa ndani ya mwaminio. Nabii anasema kutoka hapo unakuwa na imani ya kiroho. Na ukiwa na hiyo imani ya kiroho, anasema hivi, unajengwa kwenye mwamba, mahali ambapo Yesu alisema ya kwamba nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu japo yatashindana na hilo kanisa hayatalishinda. Sio kwa sababu ya jambo lingine, lakini ni kwa sababu ya ufunuo wa kiroho ambao umetendeka katika maisha ya mwaminio. Ndio maana tunahitaji ufunuo wa kiroho kuliko kila kitu. Na anasema ya kwamba ufunuo ni wa muhimu kuliko vile ambavyo unafikiria. Ufunuo, nabii anasema, ndio utakupatia ushindi juu ya Ibilisi. Ndio utakusaidia kumshinda Ibilisi, ufunuo wa neno la Mungu. Wakati Roho Mtakatifu anashuka na anahuisha neno, linakuwa mwamba katika maisha yako, unajengwa kwenye mwamba. Lakini haitoshi watu kusema ya kwamba ninaamini ujumbe na ninajua nukuru hii na hii na hii, na hiyo ni sawa na ni ajabu, kwa sababu ukihuishwa utakuwa mbele sana, kwa vile unajua neno kwa mapana. Kwa hivyo ukihuishwa utaenda mbele sana. Lakini kama mtu atasalia tu hapo ya kwamba anajua ujumbe na ameamini nabii na amesoma jumbe nyingi, lakini hajakuwa na ujuzi wa hilo neno kuhuishwa na Roho Mtakatifu, wakati wa kujaribiwa ukifika hawezi kusimama. Hiyo ndiyo shida ilikuwa na akina Sauli na wale majeshi wa Israeli wakati Goliath walisimama pale. Wakati anaongea wanaogopa zaidi. Wakiangalia kimo chake wanaogopa zaidi. Na walikuwa wanajua neno kimwili, walikuwa na mavazi ya kijeshi ya chuma, lakini hawana uwezo wa kukabiliana na yule mtu pale. Lakini anatokea kijana ambaye hajui mambo mengi ya mafunzo ya kijeshi, anajua kutembea na Mungu. Ametembea na Mungu, ameona Mungu akitumia mkono wake kuua wanyama wakali, na akaangalia huyu mtu akaona huyu si tofauti na wale wanyama niliua. Kwa sababu hakuwa anatembea kwa akili zake, alikuwa anatembea akiongozwa na ufunuo wa neno uliokuwa ndani yake. Ndio sababu tunahitaji wandugu na wadada kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji neno liweze kufanywa hai na Roho Mtakatifu, tuweze kuwa na mwamba wa ufunuo, mahali ambapo malango ya shetani hayawezi kushinda huyo mwaminio, hata jaribu likija namna gani. Hasa wakati huu, wakati wa udanganyifu. Nabii anasema kama mtu hatakuwa na ile ishara, the token, na uongo uletwe mbele yako, hutaweza kupambanua. Anasema ya kwamba jambo hili litakuwa jepesi sana, ni kama wembe. Kuanguka upande wa uongo ni rahisi sana, kwa sababu hata mstari hauonekani vizuri. Anasema unahitaji kuwa na ile ishara kuweza kuangalia jambo hilo. Anasema you need the token to examine it. Uweze kuangalia hilo jambo kama ni sahihi ama sio sahihi. Na ule uongo wa hali ya juu sana, nisikize hapa, hauko na TD Jakes ama Benny Hinn, hao wako mbali sana. Ule uongo wa karibu sana hauko na Uhuru na wale watu wengine. Kama mtu hapa atadanganywa na Uhuru, ni kusema hakuna kitu alikuwa ameamini. Uongo uko ndani ya ujumbe. Uongo uko ndani ya ujumbe. Hapo ndio unapata manabii wa uongo na walimu wa uongo ambao si watoto wa Mungu, lakini wanaikaribia ile kweli sana. Na wanasema nabii alisema, nabii alisema, lakini wana mambo yao wanaongeza pale ambayo ni kinyume na neno. Ambayo hayo mambo yanahitaji tuweze kuwa na upambanuzi wa kiroho, spiritual discernment, kupambanua na kuona huyu ni shetani akiwa ndani ya mwanadamu. Sio nje ya mviringo wa ujumbe, ni ndani ya ule mviringo wa ujumbe. Hapo ndipo udanganyifu unaendelea. Wale watu wa madhehebu wa kina Benny Hinn na wale wengine wako mbali sana. Hakuna mtu ambaye ni ana msingi hata mdogo tu ambaye anaweza kudanganywa na watu kama hao. Tunasema ni mtu ambaye anaamini ujumbe, anaitwa ndugu, unaona, anaitwa mhudumu, ananukuru ujumbe, lakini ana mambo yake ambayo sio neno la Mungu. Ana mambo ya ziada, ana mambo extra biblical, yani mambo yaliyo nje ya Biblia. Kama huna discernment, yani upambanuzi wa kuona hilo jambo, hapo ndipo mtu anaweza kudanganyika. Udanganyifu unaingilia pale.
Kwa hivyo wakati Mungu anaachilia majaribu, si kwa minajili ya kukuangusha, lakini ni kukunyosha. It is to refine you. Ni kuweza kukutengeneza, uweze kunyoshwa vizuri, uweze kusimama vizuri. Na wakati jaribu linaletwa na unaona mtu ameanguka na amesalia kama ameanguka. Unajua ukifanya kosa kama Mkristo, hutasalia kwenye sakafu pale. Unaamka, unapangusa vumbi na unaendelea na safari. Lakini mtu akianguka na aliangushwa kabisa na hilo jaribu na akasalia kama ameanguka, nabii anasema ni kwa sababu hakuwa na ufunuo wa kiroho, alikuwa na concept ama alikuwa ameshika neno kwa njia ya mawazo, njia ya kiakili, lakini sio ufunuo. Na hiyo ndio sababu wakati wa majaribu alianguka na akasalia kama ameanguka. Hebu tusome ujumbe hapa. Hebu tusome ujumbe mmoja hapa, usikie vile ambavyo anasema kwa haraka. Anasema hivi, anasema ujumbe hapa mmoja unaitwa The Communion, ule ushirika. Anasema hivi ndugu Branham, ujumbe ambao unaitwa ule ushirika. Anasema, now this great hour had approached. Our Lord, one of the most trying times of all his earthly journey was just at hand. Saa ilikuwa imewadia ili Bwana Yesu Kristo ajaribiwe kwa njia kuu. Testing time. Anasema ni wakati wa kujaribiwa. Jesus had to go through testings just as we are to go through testings. Anasema lazima Yesu angepitia majaribu kama vile ambavyo nasi tunapitia majaribu. And the Bible said that every son that cometh to God must first be tested, trained, corrected. Biblia ikasema kila mwana ajaye kwa Mungu lazima ajaribiwe na lazima afunzwe na lazima arekebishwe. Biblia, nabii anasema hivyo. Now many people, kwa watu wengi, it is showdown when the testing time comes. Kwa watu wengi inakuwa ni mashindano ya nguvu wakati inafika wakati wa kujaribiwa. It is a time of proving place. Ni wakati wa kuthibitisha. And the Bible said, if we cannot stand the testing, kama hatuwezi kustahimili majaribu, then we become illegitimate children. Basi tunakuwa ni wanaharamu. We are professing God to be our father, and then he is not our father. Sisi tunaungama Mungu ni baba yetu, lakini si baba yetu ikiwa hatuwezi kustahimili majaribu. For if we have correctly and with all our heart received the Lord Jesus as our personal Savior, then there's nothing in this earth or in all dark eternity can ever separate us from the love of God that is in Christ Jesus. Maana kwa njia sahihi kama tumepokea Kristo kama Mwokozi katika mioyo yetu, hakuna kitu katika hii dunia ama katika umilele wa giza ambacho kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Na anasema hivi juu ya watu ambao wanasema ni Wakristo, anasema, I am astounded in this day, nashangaa katika siku hii, and have always been, na siku zote nimeshangaa, when people profess to be Christians and the first little trial comes on, they fall by the wayside. Ninashangaa sana na staajabu wakati watu ambao wanaungama kuwa ni Wakristo, wakati jaribu dogo linakuja kwao, wanaanguka pale kando. Mtu anaanguka kwa sababu jaribu dogo limekuja. Anasema it goes to show that it was an intellectual conception of Christ. Na hiyo inaonyesha ya kwamba kile ambacho walikuwa nacho ni ufahamu wa kiakili wa Bwana Yesu Kristo, sio ufunuo, ni ufahamu wa kiakili. It goes to show that it was an intellectual conception of Christ. That is the reason so many doesn't hold out today. Na hiyo ndiyo sababu wengi sana hawaendelei kushikilia siku ya leo wakati majaribu yanakuja. It is because it is an intellectual conception. Ni kwa sababu ni imani ya kiakili. Intellectually, kiakili, you could believe it, unaweza kuliamini kiakili, but it goes further than that. Lakini inabidi iende zaidi ya hilo. To accept Christ is to accept the person of Christ. Kumkubali Kristo ni kukubali utu wa Yesu Kristo. Na siku ya leo nabii wakati anaongea juu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, anasema ni utu wa Yesu Kristo mwenyewe ambao tunapokea.
Anasema the literal life of the Lamb, uhai halisi wa mwanakondoo, utu wa Bwana Yesu Kristo, personal life of Jesus Christ. Ule utu unaingia ndani yetu, ili majaribu yakija, unaweza kusimama pale na hayo majaribu yaaje na yakusonge na kisha yapite na uimarike kuliko hivyo. Lakini kama majaribu yanakuja na unaona umeanguka mara moja ya kutosha, ni kwa sababu kwanza kile ambacho alikuwa nacho kilikuwa ni kitu cha kiakili, sio imani ya kiroho. Na wakati jaribu linafika mwisho, unakuwa umeimarika kuliko mahali ambapo ulikuwa kabla ya hilo jaribu. You go a step higher. Nilikwambia siku nyingine, njia ya Mungu ya kupatia mwaminio promotion ni kuleta majaribu. Na hakuna shortcut na hakuna rigging. Lazima Mungu aachilie majaribu ili ukishinda hilo jaribu unaweza kwenda kiwango cha juu kuliko mahali ulipo. Na hiyo ni lazima, na hakuna mtu anaweza kuepushwa na hayo mambo. Lazima jaribu linakuja. Na wakati Mungu anafunua kitu fulani katika maisha yako, anaongeza ufunuo, anaachilia majaribu. Anafunua hiki, anaachilia majaribu. Kila hatua lazima ijaribiwe. Sisi ni towe, naye ni mfinyanzi, na ni yeye anatutengeneza kulingana na ile design alikuwa nayo kabla ya misingi ya ulimwengu juu ya maisha yetu. Na huwezi kumwambia Mungu nataka uniendeshe kwa njia hii. Sisi hatuna uwezo wa kumwambia Mungu vile atatuendesha, kwa sababu sisi ni chombo, na chombo hakina uwezo wa kumwambia mfinyanzi mbona ukanitengeneza hivi. Kazi yetu ni kusema mapenzi ya Mungu yafanyike ndani ya maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome mahali pengine ili tuweze kufunga. Tusome ujumbe mahali pengine, ujumbe mwingine ambao unaitwa Na Kisha Yesu Akaja, Then Jesus Came. Anasema hivi, anasema and there is always a testing time, na daima lazima kuwe na wakati wa kujaribiwa. Every son that cometh to God must first be tested, tried. Kila mwana ajaye kwa Mungu ni lazima ajaribiwe. I love it. Nabii anasema nalipenda. I don't call for it. Si ati ninaomba Mungu aniletee majaribu. Unajua hatuambii Mungu niletee majaribu. You cannot do that. Neither can I. Hata mimi siwezi kuambia Mungu sasa nijaribu. Siwezi kufanya hivyo. Lakini jambo ni hili, ninajua katika hekima yake lazima aachilie majaribu. Lakini siwezi kumwambia sasa leta, niko tayari. Siko tayari. Lakini yeye lazima alete kulingana na hekima yake. Nabii anasema I don't call for it. Si mimi ninaita majaribu yanijie, but after it is past, lakini yakiisha, it yields the beautiful fruits of meekness. Inaleta matunda mazuri sana ya unyenyekevu. The testing time when the fire is hot, ni wakati wa kujaribiwa, wakati moto unawaka, ni mkali sana. How every Christian through the ages went through that testing time. Namna kila Mkristo kupitia nyakati alivyopitia wakati wa kujaribiwa. And the Bible said if we can't stand that testing, na Biblia ikasema ya kwamba kama hatuwezi kustahimili majaribu, we become illegitimate children and not the children of God. Tunakuwa wanaharamu na wala sio wana wa Mungu. So a real child in the testing time, mtoto halisi wa Mungu wakati wa kujaribiwa, they do not walk by sight. Hawaendi kwa macho ya mwili. Their physical eyes are closed to the things that are around them. Macho yao ya kimwili wanafunga yale mambo yaliyo karibu nao, wanayapuuza, tuseme hivyo. They only walk by the faith of the Lord Jesus Christ. Wanatembea tu kwa imani ya Bwana Yesu Kristo, looking to his word, wakitazama neno lake, and believing that he will keep every word exactly the way he said would do it. Testing time trials. Wanatembea tu kwa imani ya Bwana Yesu, wakiangalia neno na kuamini ya kwamba atadumisha kila neno hasa vile ambavyo aliahidi. Kwa hivyo unaweza kuona wakati majaribu yanafika mwisho, yanapofika mwisho yanaleta tunda katika mwaminio. Yaani mtu anakuwa ameimarika kutoka pale awali. Na sio ajabu yule dada wakati alikuja katika mstari wa kuombewa, yeye shida yake ilikuwa ni hasira. Na wengi wetu wana hasira. Ilikuwa ni hasira, na alipofika pale akamwambia ndugu Branham, nataka uniombee niondokwe na hasira. Nabii akaambia Mungu muongeze majaribu. Na huyu dada akaona kana kwamba nabii hakulielewa, akamwambia sikuwa nasema hivyo, nilikuwa nasema uniombee niondokwe na hasira.
Nabii naye akarudia, Baba muongeze majaribu, kwa sababu alijua ni majaribu yanaletwa wakati huu na wakati mwingine, mwishowe yatang'oa ile hasira iliyo katika maisha yake, kwa sababu ni Mungu anajua kufanya kazi na kila mmoja wetu na kung'oa mambo yasiyofaa katika maisha yetu. Mungu ndiye anajua namna ya kufanya hivi. Na unajua hasira ni mbaya sana, kwa sababu hasira, nabii anasema ndiyo hatua ya kwanza ya kuelekea wenda wazimu. It is the first step towards insanity. Na anasema magonjwa 6 katika 10 ambayo watu wanapata yanatokana na hasira. Hasira italeta stress, italeta depression, italeta disorder, italeta shida ya acidity, unaona? Italeta damu kukimbia, inaleta mpaka kansa. Mambo hayo yote yanaletwa na hasira. Anasema ni hatua ya kwanza ya kuelekea uenda wazimu. It is the first step to insanity. Na huyu dada Mungu akasema muongeze majaribu ili kuweza kung'oa lile jambo pale. Sasa Mungu wakati si unaona majaribu yana faida. Ikiwa majaribu yakiletwa kwa wingi yatang'oa hasira mwishowe, nadhani unaona ya kwamba majaribu yana faida. Na wakati Mungu anaachilia majaribu, si kwa minajili ya kuangamiza mwaminio, lakini kwa sababu ya kung'oa mambo yasiyofaa, kung'oa tabia isiyofaa, mambo yasiyofaa. Mwishowe mwamini hiyo anakuwa ni mtu mtamu, ni mtu soba, ni mtu ambaye anaamini Mungu, ni mtu mpole, ni mtu mnyenyekevu, kwa sababu kuna kazi imefanywa katika maisha yake. Na hata wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu, jambo la kwanza umezaliwa mara ya pili, na wewe ni mtoto katika ufalme na huwezi kupotea na utanyakuliwa. Lakini wewe sio mtu mzima kiroho. Hebu nielewe hapo, umejazwa kwa Roho Mtakatifu, wewe sio mtu mzima kiroho. Kuna mengi sana utafanyiwa kazi, kwa sababu uko katika hali ya utoto wa kiroho. Kuna mambo mengi sana utasema asiyofaa, utafanya asiyofaa, japo uko na Roho Mtakatifu, na ni lazima Mungu akufanyie kazi. Unajua mtu anaweza kupata wazo ya kwamba nikipata Roho Mtakatifu sasa mimi ni mtu mzima kiroho na mimi ni mwana wa Mungu aliyedhihirishwa, ninaweza kunena na kuondoa huu mlima. Sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Ni lazima upitie katika njia ya majaribu, lazima ufinyangwe. Kuna mambo mengi sana yasiyofaa, lazima yazidi kutolewa, na utu wako wote lazima ufike mahali uwekwe chini ya ule uzima ambao umeingia ndani yako, ili uweze kuwa ni mtu mzima kiroho. Ndiyo sababu hata wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu lazima uwe chini ya huduma, unawekwa chini ya huduma. Angalia Bwana Yesu akimwambia Petro, akamuuliza mara tatu, unanipenda kuliko hawa? Yaani unanipenda kuliko vile unapenda hawa? Mara tatu. Petro akasema ndio, na akawa na huzuni kwa sababu Yesu amerudia hilo swali sana. Akasema ikiwa ni hivyo, basi wakati utaokolewa ufundishe hawa, waimarishe hawa. Kwani anawaimarisha kwa sababu hawa hawatapata roho? Walikuwa na roho, walikuwa pamoja naye chumba cha juu. Na hata hivyo anaambiwa awaimarishe kwa sababu alikuwa yeye katika ofisi ya huduma. Akiwa katika ofisi ya huduma anahudumia wale wengine. Ndio sababu unaona unazaliwa na Roho Mtakatifu, lakini wewe ni mtoto wa kiroho, unaketi chini ya huduma, na Mungu lazima akufanyie kazi hapa na hapa ili uweze kukomaa. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu ahuishe neno. Akihuisha neno, basi wakati majaribu yanakuja unaweza kusimama. Lakini wakati ambapo majaribu yanakuja kwa mtu ambaye neno halijahuishwa, anaanguka na kuamka haiwezekani tena. Na hapo ndipo nabii anaonesha kwamba inaonesha imani yake ilikuwa ni imani ya kiakili, hakuwa amehuishwa na Roho Mtakatifu aweze kuwa na nanga katika maisha yake. Lakini wakati unahuishwa na unakuwa na hiyo nanga, majaribu yataachiliwa. Lakini majaribu hayatakuangusha, maana wakati jaribu limeondoka umeimarika zaidi. Kama wakati nabii aliona ule mti ambao ulikuwa unaupigwa na upepo mkali sana, unayumbishwa kila upande, mizizi ikaanza kulegea, kasema basi sasa huu mti utaanguka. Lakini haukuanguka. Wakati mizizi ilianza kulegea, kumbe ni space ilikuwa inatengenezwa ili mizizi ingie ndani zaidi. Wakati upepo umeshapita, na baada ya siku kadhaa mizizi ikaingia ndani zaidi, kwa sababu nafasi imepatikana mahali ambapo mizizi imelegezwa, mchanga umelegezwa pale, sasa mwanya zaidi umepatikana. Sasa mti ukawa imara zaidi kuliko vile ulivyokuwa kabla ya ule upepo. Na ule upepo unasimamia majaribu, ya kwamba yale majaribu yakija na yameshapita, basi baada ya haya majaribu umeimarika zaidi. Ni kama vile watu wanasikia Mhubiri wa uongo akiongea. Na huyo mhubiri wa uongo anaongea, anaongea, ai, na watu wanaona kuna kitu kasoro hapa. Wanaanza kutafuta ujumbe. Yaani wanaanza kuchunguza ujumbe. Baadaye wanaimarika zaidi kuliko vile walivyokuwa, na hawangefanya hivyo kama hawangekuwa na hii changamoto ya mhubiri wa uongo. Huyo mhubiri wa uongo anafanya watu waimarike zaidi, kwa sababu sasa wanaanza kuchambua ukweli baadaye. Unaona, wanaona ukweli, na labda walikuwa wamekaa tu hivi bila kuchambua, lakini huyu amewaletea changamoto. Huyu ndiye amefanya wawe na changamoto ya kuchunguza ukweli. Ni upepo umeachiliwa kwa sababu ya kuimarisha mwaminio. Acheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani. Asanti kwa sababu ya neno lako. Asanti kwa sababu ya hekima yako. Unaachilia yale majaribu unaona yanafaa maisha yetu, na umsaidie kila mmoja kusimama katika siku ya uovu. Naomba Bwana utusaidie kila mmoja aweze kuwa na neema ya kutosha, ili aweze kusimama katika siku ya uovu, aweze kushinda majaribu yote, aweze kuimarika baada ya hizo changamoto kutujia. Mwenyezi Mungu ni asanti. Ninaomba pia uchunguze maisha yetu, mambo yote ambayo ni kinyume na haki, ni kinyume na neno ambalo limefunuliwa, uweze kuyang'oa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mfinyanzi, nasi ni vyombo vyako Bwana. Finyanga kila mmoja kulingana na vile ambavyo unaona inafaa, ili kila mmoja mwishowe, wakati sura ya Bwana Yesu Kristo itaonekana ndani yake, aweze kukupendeza, kwa sababu una mpango na kila mmoja wetu. Ninakabidhi mahitaji yetu ya kiroho mbele yako, uyashughulikie, na pia tuna mahitaji ambayo yanahusu mwili huu, yote ninayaleta miguuni pako ili uweze kuyashughulikia. Tunahimidi jina lako, twasema unastahili. Pokea sifa na shukurani. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.